Ujambo na karibu katika Azam News usiku huu wa leo, dakika 30 za habari, maelezo pamoja na dondoo kidogo ambazo zitafuata baadaye za michezo. Mimi naitwa Nurdin Selemani, lakini awali yote ni kujuze muktasari wa habari.
Tunakutoza faini ya shilingi milioni 25.
Mkurugenzi wa jiji la Dar es Salaam aonja chungu ya NEMC, atwangwa faini ya shilingi milioni 25 kwa uchafuzi wa mazingira Pugu Kinyamwezi. Viongozi wa Chadema Geita washikiliwa na polisi kwa madai ya kufanya mkutano bila ya kibali. Na Rais Donald Trump wa Marekani na Vladimir Putin wa Urusi wakutana kwa mara ya kwanza nchini Ujerumani. Naam, tuanzie jijini Dar es Salaam ambako tunaelezwa kwamba Baraza la Taifa la Hifadhi na Usimamizi wa Mazingira NEMC limempiga faini ya shilingi milioni 25 mkurugenzi wa jiji la Dar es Salaam kwa kushindwa kusimamia vyema ujenzi wa ukuta wa dampo la Pugu Kinyamwezi linalotiririsha maji machafu kwenye makazi ya watu. Uamuzi huo umechukuliwa wakati wa ziara ya naibu waziri wa ofisi ya makamu wa rais mazingira Luhaga Mpina katika dampo hilo, ambapo baada ya kusikiliza vilio vya wananchi wanaolalamikia kutiririka kwa maji machafu ndipo uamuzi huo ukachukuliwa na NEMC. Upendo Michael alikuwepo katika eneo hilo la Pugu Kinyamwezi.
Ni mwendelezo wa ziara ya naibu waziri wa ofisi ya makamu wa rais muungano na mazingira Luhaga Mpina, ambaye amefika hapa katika dampo la Pugu Kinyamwezi jijini Dar es Salaam ili kujionea hali halisi. Amina Rashidi ni mwenyekiti wa serikali za mtaa wa Viege kata ya Majohe. Kwa niaba ya wananchi ameweka bayana namna ambavyo wanaathirika na maji hayo yenye sumu.
Mheshimiwa mkuu wa wilaya alivyokuja tarehe 26 mwezi wa 4, aliona yale maji taka yanavyotiririka ovyo kule nje ya ule ukuta waliojenga hawa wakandarasi. Na hivi sasa ule ukuta ulidondoka, lakini kwa sasa wanaojenga tena, lakini yale matundu bado yapo na yale matundu bado yanatiririsha maji taka kwa wananchi wangu.
Jafari Chimgege ni mratibu wa Baraza la Taifa la Hifadhi na Usimamizi wa Mazingira NEMC, amesema hawatasamehe kampuni au mtu yeyote anayechafua mazingira.
Mkurugenzi wa jiji, tuna kutoza faini kwa sababu ya kutiririsha maji machafu kwenda kwa raia. Tunakutoza faini ya shilingi milioni 25. Faini hiyo ilipwe ndani ya mwezi mmoja.
Mkuu wa wilaya ya Ilala Sofia Mjema akatoa maagizo kwa mkurugenzi wa jiji kusimamia vyema ujenzi wa ukuta huo ambao kila mara umekuwa ukiruhusu maji machafu kupenya na kuingia kwenye makazi ya wananchi.
Ajenge kwa kiwango kinachotakiwa. Tumemlipa, na kama amelipwa haiwezekani akaweza kutoboa tu matundu kwamba hiyo ndio shortcut maji yaende.
Dampo la Pugu Kinyamwezi linahudumia manispaa 5, hali ambayo inasababisha baadhi ya magari kushindwa kufika kwa wakati kutokana na umbali uliopo, hali inayomsukuma naibu waziri kutoa maagizo kwa uongozi wa jiji la Dar es Salaam.
Waniletee mpango wa ujenzi wa madampo katika jiji la Dar es Salaam ambao utazingatia sehemu na ukanda, ukubwa wa eneo hilo na dampo linalokusudiwa kujengwa na uwezo wa dampo hilo kujenga na litahudumia eneo gani. Mpango huo ni upokee ofisini kwangu ndani ya mwezi mmoja.
Lakini pia naibu waziri akaweka bayana mambo mbalimbali ambayo yamekuwa akimkera kila mara, ikiwa ni pamoja na taasisi za serikali kuwa kati ya watu wanaochafua mazingira. Upendo Michael, Azam News, Dar es Salaam.
Halmashauri zote nchini zimeagizwa kushusha bei ya dawa na kuziuza kulingana na bei elekezi iliyowekwa kwenye vitabu vya bohari ya dawa MSD, agizo ambalo linakuja kutokana na kushuka kwa bei za dawa na vifaa tiba kutokana na serikali kuamua kununua moja kwa moja kwa wazalishaji. Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto Ummy Mwalimu ndiye ametoa maagizo hayo, huku akisema hatua ya ununuaji wa dawa kwa wazalishaji moja kwa moja ni utekelezaji wa agizo la Rais Dr. John Magufuli. Sheila Mkumba Anatueleza zaidi.
Waziri Ummy amesema utekelezaji wa ununuaji wa dawa kwa wazalishaji utatekelezwa na Bohari ya Dawa MSD ambayo imeingia mkataba na wazalishaji 73, ambapo 10 ni wa nchini Tanzania na wengine 46 ni nje ya nchi ikiwemo Kenya.
Dawa muhimu tunaita essential drugs 135. Kwa hiyo kati ya zile dawa, vifaa na vifaa tiba 135, 101 ndio bei zake zimeshuka kwa asilimia 15 mpaka asilimia 80. Na nitoe mfano tu kama dawa tano, kuna dawa ya chanjo ya homa ya ini ilikuwa inauzwa shilingi 22,000, sasa itapatikana kwa dozi kwa shilingi 5,300. Na hii itatusaidia kwa sababu sasa hivi pia kumekuwa na mwamko kuhusu homa ya ini, lakini Watanzania wengi walikuwa hawawezi kuipata hiyo chanjo.
Waziri Ummy pia akatumia fursa hii kutoa ufafanuzi juu ya kiwango cha kuzingatia pindi wanapofanya mauzo ya dawa hizo.
Halmashauri, hospitali, zahanati, vituo vya afya kuhakikisha kwamba na wenyewe wanashusha bei za dawa, kwa sababu hii ni bei ya dawa wanakuja kununulia kutoka MSD. Hii dawa inauzwa 5,000 kutoka MSD. Nakumbuka MSD anakupelekea mpaka kwenye kituo, hakuna kisingizio cha usafiri. Gharama za usafiri tumeamua kuzibeba Wizara ya Afya. Kwa hiyo wewe tunakuruhusu angalau uongeze asilimia 3 mpaka 10 ya bei ulionunua MSD, kwa sababu na wenyewe waweze pia kufanya shughuli nyingine za kuendesha. Kwa hili tunaweza kulisimamia, tatizo ni wale wa binafsi.
Mkurugenzi mkuu wa MSD Laurean Bwanakunu amekiri kumekuwa na shida ya upatikanaji wa taarifa za mahitaji sahihi na wakati mwingine kupata tafsiri ya kutokuwepo kwa dawa kwenye vituo vya afya. Wizara ya Afya imeendelea kusisitiza dawa hazitolewi bure, hivyo wananchi wanatakiwa kuchangia isipokuwa kwa yale makundi maalum pekee. Sheila Mkumba, Azam News, Dar es Salaam.
Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema makao makuu Dar es Salaam kimethibitisha kukamatwa kwa viongozi wake watatu mkoani Geita, akiwemo katibu wa mkoa, katibu wa wilaya ya Chato pamoja na katibu mwenezi, huku wanachama wengine wanaokadiriwa kwa 60 wakiwa wamezingirwa kwenye sehemu waliokuwa wanafanyia mkutano wao wa ndani. Afisa habari wa Chadema Tumaini Makene amethibitisha hilo tulipozungumza naye kwa njia ya simu, wakisema viongozi hao wamekamatwa kwa amri ya mkuu wa polisi wa wilaya ya Chato kwa madai ya kwamba wamekuwa kwenye kikao cha ndani kisicho halali. Kando na hilo pia kukamatwa kwa viongozi hao, lakini pia Makene ameeleza bado mbunge wa Kawe Halima Mdee angali anashikiliwa na polisi na bado hajafahamika anakabiliwa na mashtaka gani, licha ya kwamba amegoma kula akishinikiza kupelekwa mahakamani na mawakili wake wanajitahidi aweze kupata dhamana hiyo kesho.
Kikao cha ndani cha viongozi wa mkoa wa chama wa Geita ambako wanakutembelea nafanya kikao kwenye wilaya ya Chato. Sasa wakati kikao kinaendelea, taarifa zinasema ghafla polisi wakawa wamevamia kile kikao na wakamkamata katibu wa mkoa na katibu wa wilaya wa chama pamoja na katibu mwenezi na wakaondoka naye kwa maana kuwapeleka kituo cha polisi. Lakini zaidi ya hapo polisi tumeambiwa kwamba wakaendelea kuzunguka eneo la ambapo kikao kilikuwa kinafanyika, kikao cha ndani, wakazunguka eneo hilo lote na wakaendelea kupiga mabomu ya machozi. Sasa viongozi wetu wamejitahidi kadri inavyowezekana, kwanza kuwasiliana na uongozi wa polisi, mamlaka ya polisi kwa maana ya mkoa huo. Hatimaye tunaambiwa kwamba RPC alikuwa hajui kinachoendelea. Kwa viongozi wetu wa kanda Victoria wakamwambia RPC ambacho kinaendelea kwamba sio sahihi, kwa sababu viongozi wetu wako pale ndani na walikuwa wanafanya kikao cha ndani, na nawaambia kwamba kikao cha ndani hakikuwa halali, lakini sasa tunavyojua kikao cha ndani hakihitaji kuwa na kibali cha jeshi la polisi.
Namna tukiachana hilo, mmefikia wapi kuhusiana na kushikiliwa kwa Halima Mdee ambako taarifa bado zimekuwa tu zikielea hewani kwamba bado anashikiliwa na haijaeleweka kama atafikishwa kortini au la?
Mpaka jioni na wanatoka pale wameambiwa Halima Mdee hawezi kuachiwa kwa sababu polisi wanataka kuendelea kumhoji. Sasa kumhoji kuhusu kitu gani? Mpaka sile polisi wenyewe hajasema wanataka kumhoji kitu gani. Mchana wote wa leo mawakili wa chama kiongozi na mkurugenzi wa katiba na sheria wa chama kwa maana Peter ambaye ni Peter Kibatala na mawakili wengine walikuwa wakisubiri tangu mchana kwamba anakuja kufanyiwa mahojiano na RCO. Baadaye wakaambiwa RCO yuko kwenye kikao na DCI, ofisini kwa DCI.
Kwa taarifa kutoka kwa RPC zikasema kwamba Halima Mdee hawezi kuachiwa leo, hawezi kupewa dhamana kwa sababu anatakiwa kufanyia mahojiano, lakini hakufanyia mahojiano yanahusu kitu gani, na kwamba anayepaswa kumfanyia mahojiano ni RCO ambaye hayupo, yuko kwenye kwa DCI.
Taarifa ambazo pia zimekuwa zikizagaa ni kwamba Halima Mdee amegomea kula, akishinikiza kwamba apelekwe mahakamani. Kuna ukweli wowote wa taarifa hizi kupitia mawakili ambao wamekuwa wakiendelea kulifuatilia swala hilo?
Alikuwa na haki ya kuonyesha kuweka kudai haki itekelezeke. Kwa hiyo unaweza kudai haki kwa namna mbalimbali. Unaweza ukatoa ombi au ukaweka hiyo pressure ambayo inasema kwamba aliamua kuweka shinikizo kwa kutokubali kula, lakini vyote vile, lakini swala la msingi ni kwamba hapana shinikiza, afikishwe mahakamani kwa mujibu wa sheria.
Naam, ni afisa habari huyo wa Chadema Tumaini Makene nikiongea naye jioni hii leo. Mwenyekiti wa chama cha UDP na mbunge wa zamani wa Bariadi Mashariki John Cheyo amesema ni wakati mwafaka kwa serikali kuangalia upya sheria ya viongozi wastaafu wa juu wa serikali juu ya mipaka walionayo, kwani huenda wakawa sababu ya kutoweka kwa amani kutokana na matamshi wanayoyatoa mara kwa mara. Cheyo anatoa kauli hiyo kipindi hiki ambacho waziri mkuu mstaafu na mjumbe wa kamati kuu ya chama cha demokrasia na maendeleo Chadema Edward Lowassa akituhumiwa kutoa maneno ya uchochezi baada ya kuhoji ni kwa nini mashehe wa Uamsho wanaendelea kushikiliwa bila kufunguliwa mashtaka. Kutokana na hilo, Cheyo anasema umefika wakati sasa kwa serikali kuhakikisha wanaangalia sheria ya viongozi wastaafu ili kuwawekea mipaka ambayo itawafanya wasiwe na nguvu ya kuzungumza mambo ambayo yanaweza yakawa hatari kwa taifa.
Kuna haja ya kuangalia hii sheria iwe na mipaka. Tunapozungumzia kustaafu ni mpaka wapi? Na baada ya hapo unaweza kuendelea kujiingiza katika mambo ambayo yanaharibu hata amani ya nchi mpaka wapi? Je, inawezekana kwa kwamba mtu kweli ukafanya hata kosa la jinai ukawekwa jela huko sijui Ukonga kule, bado tunaendelea kukulipa 80% kwa wewe kuwa ndani ya jela? Kwa hiyo natumaini kuna jambo ambalo tunahitaji kuliangalia, na ndio wito ambao nimetoa pia kwamba labda serikali iangalie upya juu ya mipaka na maana ya kustaafu na staafu kitu gani.
Katika hatua nyingine, Cheyo amesema anaunga mkono hatua ya serikali ya kuwasilisha kwa dharura miswada ya sheria ya rasilimali za nchi, kwani hatua hiyo itasaidia kuokoa mali za taifa ambazo zimekuwa zikipotea mikononi mwa wajanja wachache.
Mali ya taifa ni yetu wote, sio ya chama fulani. Kwa hiyo kama kuna vitu ambavyo haviko sawa sawa, ni lazima tujaribu kuunga mkono.
Madiwani wa halmashauri ya wilaya ya Lushoto mkoani Tanga wamepinga hoja iliyotolewa na mkurugenzi wa halmashauri hiyo Kazimbaya Makwega ya kuomba kibali cha kufuta kwa baadhi ya madeni ya muda mrefu ya shilingi milioni 28 zilizokopwa na vikundi vya vijana. Hoja ya mkurugenzi huyo ilijenga kwa madai ya kwamba vikundi vilivyopewa mikopo hiyo vimeshasambaratika na hakuna uwezekano wa kulipwa, kitu ambacho kimepingwa na baraza la madiwani la Lushoto. Mariam Shedafa ndiye mwenye maelezo zaidi.
Hoja hiyo imejitokeza wakati wa kikao maalum cha kujadili taarifa ya majibu ya hoja za ukaguzi wa mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali kwa mwaka wa fedha 2015-2016 iliyotolewa na mkurugenzi huyo.
Vikundi unakwenda wakati vinachukua mkopo unavikuta vina ofisi, vina watu. Baada ya kupata ile mikopo vinatokomea. Kwa hiyo inakuwa kidogo ngumu kuweza kumpata.
Na hapa madiwani hao wakaonyeshwa kutoridhishwa na taarifa hiyo ya mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya Lushoto Kazimbaya Makwega iliyotolewa kuhusiana na wadaiwa wa muda mrefu tangu Juni 30 mwaka 2016.
Mimi niombe tu kwamba halmashauri iwe na mikakati maalum na sheria zitumike, si kufuta madeni.
Tungeacha kwanza huo mkakati walioweka tuweze kujua ni vikundi vingapi vimerejesha, ili tuangalie namna sasa hawa ambao hawajarejesha kuna taratibu gani ambazo zinachukuliwa.
Kwa upande wake, mkaguzi mkuu wa nje wa hesabu za serikali Exxon Kipole amesema jitihada zaidi zinatakiwa kwenye suala la ukusanyaji wa madeni yote ya halmashauri, huku mkuu wa mkoa wa Tanga Martin Shigela akitaka fedha hizo zisitolewe taslim na badala yake vitolewe vifaa kuendana na shughuli zinazofanywa na vikundi hivyo.
Akifariki mmoja, wanachama waliobaki kwenye kikundi wanaendelea na wajibu wa kulipa deni.
Kama ni vijana wanafyatua tofali, baada ya kuwapa keshi mnaenda mnawanunulia mashine, mnakuja kuwakabidhi kama sehemu ya mkopo.
Mariam Shedafa, Azam News, Tanga.
Na bado ungali nami katika Azam News, naitwa Nurdin Selemani. Tutarejea baada ya mapumziko mafupi. Nam, hii ni Azam News, mimi Nurdin Selemani. Rais wa Marekani Donald Trump na mwenzake wa Urusi Vladimir Putin wamekutana kufanya mazungumzo yaliyodumu kwa zaidi ya saa 2.5 pembezoni mwa mkutano mataifa ya viwanda maarufu kama G20 ambao unaendelea huko Hamburg nchini Ujerumani. Mwanahabari wetu anafuatilia kwa kina.
Viongozi hao wawili watakuwa na mazungumzo zaidi baadaye, na wanasema wanataka kutengeneza uhusiano ulioharibiwa na migogoro kadhaa, ukiwemo wa tuhuma dhidi ya Urusi kuingilia uchaguzi wa Marekani uliomwezesha Trump kuwa rais wa nchi hiyo. Pia suala la mgogoro wa Syria limesababisha uhasama kati ya mataifa haya mawili yenye nguvu za kijeshi duniani. Mabadiliko ya tabia nchi na biashara ni miongoni mwa masuala yanayotarajiwa kutawala mkutano huo wa siku mbili, ambao kabla ya ufunguzi wake ulitawaliwa na maandamano mitaani. Mkutano huo pia utazungumzia hali ya ugaidi duniani, huku viongozi hao wakiwa katika ulinzi mkali. Mapigano kati ya waandamanaji na polisi yamesababisha maafisa wa polisi 76 kujeruhiwa. Kwa kuchagua kufanya mkutano wa viongozi katika mji wa Hamburg, kiongozi wa Ujerumani Kansela Angela Merkel anataka kuonyesha kuwa maandamano makubwa yanaweza kuvumiliwa katika nchi yenye demokrasia ya wazi. Kundi la G20 ni mkutano wa nchi 19 ambazo zimeendelea na zinazoendelea pamoja na Umoja wa Ulaya. Nchi hizo ni Argentina, Australia, Brazil, Canada, China, Ufaransa, Ujerumani, India, Indonesia, Italia, Japan, Mexico, Urusi, Saudi Arabia, Afrika Kusini, Korea Kusini, Uturuki, Uingereza pamoja na Marekani.
Makamu wa Rais Samia Hassan Suluhu pamoja na Waziri Mkuu Kassim Majaliwa wameongoza mamia ya waombolezaji jijini Dar es Salaam kuuaga mwili walikuwa karani wa baraza la mawaziri Hassan Shebuge. Mwili wa marehemu Shebuge umesafirishwa kupelekwa kijijini kwao Funta Bumbuli mkoani Tanga kwa ajili ya mazishi ambayo yatafanyika kesho, safari iliyoanzia nyumbani kwake Mbagala Maji Matitu. Shebuge amefariki dunia jana katika hospitali ya taifa Muhimbili kwa kuwa akipatiwa matibabu baada ya kupatwa na shinikizo la damu. Waziri Mkuu akizungumza kwa niaba ya makamu wa rais amemzungumzia Shebuge kama ni mmoja wa watu ambao walikuwa ni waadilifu na watendaji ambao wataendelea kukumbukwa katika serikali ya awamu ya tano. Naam, na sasa ni wasaa mzuri kabisa kupitisha katika habari ambayo inatoka kule mkoani Kigoma, ambako baadhi ya wamiliki wa bajaji mkoani Kigoma wamesema baada ya vikao vya mara kwa mara visivyo na utekelezaji kwa zaidi ya miaka miwili sasa baina yao na jeshi la polisi na mamlaka ya udhibiti na usafiri wa maji na nchi kavu SUMATRA, wana mpango wa kufungua mashtaka dhidi ya mahakama ili kutafsiri sheria ya usafirishaji wa bajaji. Jacob Ruvilo ana maelezo zaidi.
Ni takriban siku mbili SUMATRA na polisi wakiendesha kamata kamata ya bajaji inayoendana na faini kwa wanaodaiwa kukiuka sheria za usalama na usafirishaji barabarani. Hii imefanya idadi kubwa ya bajaji kukamata na zingine kujificha, hivyo usafiri kuwa shida.
Baadhi
Bajaji wanasema wanakamatwa katika maeneo ambayo pia sio katika vituo, kiasi ambacho wanatoa faini ya shilingi 50,000. Wanadai maisha ni magumu na wanaona kuna haja ya jeshi la polisi pamoja na SUMATRA kuliangalia huko, pengine maisha ya kawaida kuendelea.
Nimeona brother kabisa kitu ndio amechokifanya sicho. Wamekimbizana na bajaji mpaka huko. Imefika stendi bajaji anaingiza bajaji katikati. Anaingiza bajaji katikati, anashuka dereva kwenye bajaji anakimbia porini.
Sheria inaturuhusu kufanya biashara kwa rejareja na kwa kukodiwa kwa sababu tumepewa smart.
Hapo ni asubuhi mapema barabarani, mabishano baina ya askari mgambo, polisi, SUMATRA na waendesha bajaji yakieleza kutoridhishwa na namna wanavyodhibitiwa. Baadaye kamata kamata ikajaza bajaji kituo kikuu cha polisi. Hiki nyuma yangu ndio kikao cha maridhiano baina yao, na pengine tupate kujua nini ambacho wamekifikia kama maridhiano haya.
Iliyopo ni kwamba hii tasnia au hii fani unaongea leo nao, ukikaa baada ya miezi mitatu utakao kuja kuongea nao sio. Wengine wanakuwa wametoka, wengine wameingia. Kwa hiyo ni wajibu wetu kuendelea kuwaelimisha. Huwezi kupindisha sheria, sheria iko pale pale. Kama mtu amefanya kosa na kamatwa, anapelekwa mahakamani au analipa notification.
So tatizo kuja kutafsiri sheria. Bwana Bernard yuko chini ya sheria mama kwa mujibu wa katiba. Polisi wako chini ya sheria mama kwa mujibu wa katiba. Tutakwenda mahakamani kutafasiri sheria ili haki itendeke.
Sasa kwa hao waendeshaji wa bajaji tunachotaka ni kwamba wakae katika vituo, watumie vituo vyao walivyopewa, wafanye biashara kwa mujibu wa sheria yao na si kufanya biashara kama daladala.
Vurugu hizi zimedumu takriban mwaka wa tatu sasa. Vikao vimefanyika mara zote ngazi ya wilaya hadi mkoa. Tatizo kubwa inaonekana ni tafsiri ya sheria za usafirishaji abiria kwa kutumia bajaji na daladala, ambapo pande zote hizo zinalalamikia SUMATRA. Jacob Ruviro, Azam News, Kigoma.
Mke wa Rais Mama Janet Magufuli amekutana leo na wazee wasiojiweza wilayani Chato na kutoa misaada mbalimbali ya vyakula kwa lengo la kuwapunguzia changamoto zinazowakabili, ambapo wazee 400 kutoka kata 23 wamepata misaada hiyo. Tupate taarifa zaidi.
Akizungumza wakati wa utoaji wa msaada huo kwa wazee hao wa Chato, mke wa Rais Magufuli ameitaka jamii, watu binafsi, wadau wa maendeleo na taasisi mbalimbali kushirikiana kwa pamoja katika kuwasaidia wazee hapa nchini. Mama Janet amezitaja baadhi ya changamoto zinazowakabili wazee hao kuwa ni pamoja na vyakula, dawa na hata upendo na kuthaminiwa.
Sisi sote tunafahamu kuwa wazee na watu wasiojiweza wanahitaji upendo, kuthaminiwa na kusaidiwa. Tukiendelea kwa moyo huu wa ushirikiano tutafika mbali.
Kwa upande wao, wazee hao wamemshukuru mke huyo wa rais kwa moyo wake wa kujitolea, hususan katika kuwasaidia wazee na wasiojiweza, huku akiiomba serikali kuangalia namna ya kupunguza changamoto zinazowakabili wazee.
Na kuna wazee wengine wana nyumba katika miji walizijenga zamani. Sasa walikojenga zamani, sasa hivi wanatozwa na kodi. Sasa hizo kodi kuzilipia katika council hawana.
Tunafikia ukingoni mwa Azam News kwa usiku huu wa leo. Naitwa Nurdin Selemani. Kumbuka kwamba baada ya muda si mrefu itakuwa ni mshike mshike viwanjani. Kwa heri kwa leo.